Mtazamaji wa Global TV, hapa pembeni kama unavyoona nimezungukwa na miti ama maua haya ya miti. Mwili wa dada huyo ambaye jina lake limepatikana anaitwa Haruna, Amina Khadija Haruna, amekutwa akiwa amelazwa hapa ama mwili wake ukiwa hapa, huku kukiwa na viatu vyake, lakini pia kuna pakti za condom kama ambavyo unaona, lakini pia kuna nguo zake za ndani kama ambavyo unaona na nguo hiyo, ambapo baada ya raia wa eneo hili kuona mwili huu ukiwa umelala hapa, basi wakaamua kutoa taarifa katika kituo cha jirani kabisa cha polisi cha Mabatini, na hivyo jeshi la polisi likaweza kufika kwa haraka na tayari mwili umeshachukuliwa, na hivi ninavyoongea uko njiani kupeleka mwili huo hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, tayari kwa ajili ya kuanza uchunguzi. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Esther Msofe, na hapa baada ya hii kukuonesha eneo hili, hebu tuweze kusikia maoni mawili matatu, ushuhuda mbalimbali za watu waliokuwepo hapa, ilikuwaje mpaka wakaweza kugundua kwamba hapa kuna mwili umelala wa dada huyu ambaye ametambulika kwa majina ya Khadija Haruna. Jitambulisha majina yako. Unaitwa Fande?
Naitwa ASP Shamila Mkongo, ni in charge CID Kijitonyama.
Ya, kuna tukio kama ambavyo unaona hapa, kuna mwili wa mwanamke umekutwa. Naomba nijue taarifa umezipata muda gani na umefika muda gani?
Taarifa tumepata na immediately baada ya kupata taarifa tumefika hapa, na ni kweli tumekuta kuna mwili wa mwanamke ambaye anakisiwa kuwa na miaka kati ya 25 hadi 30, na tumeuchukua mwili tunaupeleka kuhifadhi hospitali kwa uchunguzi, na taratibu nyingine za kiupelelezi zitafuata ili kujua ni kitu gani ambacho kimempata mpaka kikapelekea umauti wake.
Na kuna mmoja wa watu hapa nimemsikia anasema hili tukio si la kwanza, ni kama mara ya pili. Kuna hivi karibuni kuna mwili wa mwanaume mwingine ulikutwa. Hii imekaaje?
Hapana, hapana. Kwa mwaka huu
Hiyo kwa mwaka huu, kasema hivi karibuni.
hapana, hapana. Kuna moja ambalo ni mtu alitumbukia kwenye maji, alikuwa mlevi akatumbukia kwenye maji, lakini kwa tukio kama hili ni la kwanza kwa mwaka huu.
Okay. Kama askari na msemaji wa jeshi kwa kikundi ambacho umekuja nacho hapa, kwa maaskari wote ambao mmekuja kwa ajili ya uokozi, pengine nini wito wako kwa jamii ambayo imetuzunguka hapa na ambao wanatutazama kupitia Global TV?
Okay, wito wangu kwa jamii ni watupe ushirikiano, kwa sababu sisi kama sisi polisi tunategemea taarifa nyingi sana kutoka kwao, na kitu ambacho nataka waelewe kwamba sisi polisi tunapenda sana information kutoka kwao, na mtu anayetupa information huwa tunamlinda na yani siri anafichwa. Kwa hiyo endapo watapata taarifa yoyote ambayo itasaidia kuzuia au kumkamata mhalifu, wasisite kutuletea na tutaifanyia kazi immediately.
Mtazamaji, tayari mwili wa dada huyu ambaye tayari amekwisha tambulika kwa jina moja kama Khadija amekwisha wekwa kwenye defender ama gari la polisi tayari kwa ajili ya kuelekea ama kwenda kuhifadhi mwili wake katika hospitali ya Mwananyamala, na tayari uchunguzi kuanza kwa haraka. Na mtazamaji, pembezoni ni watu tofauti tofauti ambapo nao tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza nao ili waweze kutueleza ni nini ambacho wanakifahamu, kwa sababu wao ndio wamekuwa wa kwanza kufahamu ama kuona mwili huu kabla ya jeshi la polisi kuweza kufika hapa.
Lamsoni Mwamboneko.
Okay, wewe ni miongoni mwa mashuhuda wa tukio hili.
Mimi ni mshuhuda na nimesikia tu kwamba kuna mtu kwenye maua. Mimi ni mkazi hapa, nafanya biashara zangu hapa, dereva. Lakini hii ni tukio la pili. Lingine nilishuhudia mwanaume alitupwa ndani ya mtaro, tukaja kumwopoa mwanaume. Leo we mwanamke amewekwa ndani ya maua. Sasa mimi kwa kweli nafikiri, unajua tukienda mbele tukiuliza itakuwa ni dada poa ama dada poa, serikali itakiwa iangalie mtandao basi. Kama wanataka wachukue kodi, basi watafutie maeneo ya kufanyia. So maeneo kama mtu anakuja saa 9 usiku mjui, mwisho unataka 100,000, anakubali anakupa, alafu ili azichukua anakunyonga, anachukua anaondoka na za kwako na simu anaondoka.
Sasa hili kwa kweli naomba serikali lifanyie kazi.
Asante. Mtazamaji wa Global TV, kwa hali ya kibinadamu inaumiza sana kwa sababu mwili wa dada huyo umekutwa ukiwa mtupu kabisa, akiwa hajavaa chochote na shingo yake ikiwa kama imeangalia upande hivi. Siwezi nikasema kama amenyongwa ama la, kwa sababu anaweza kuthibitisha hivyo ni daktari ambaye baada ya hapa tutaweza kufuatilia tuone upande wa pili ripoti inasemaje. Ametoa nguo yake, amejitolea, ikaweza kusaidia kufunika mwili wa Khadija. Pole. Pole sana. Na pia anatoa pole kwa wanawake wote.
Lakini dada hajachomeka hapa naona.
Unaitwa nani? Nani? Nacho. Nacho nani?
Nacho Mohamed,
Wewe ni mkazi wa eneo hili?
mfanya biashara afrikasana.
Mfanya biashara Afrika sana. Ilikuwaje? Taarifa umeipata wapi na ilikuwaje ukafika hapa?
Ni watu tu walipita pale wakasema kuna mwanamke kakutwa kwenye maua kafa. Nikaja kumwangalia, nikakuta yupo uchi, kila mwanamume anamwangalia, nikavua kitenge changu nikamstiri.
Kwa mstiri. Pole sana. Unamfahamu?
Simfahamu.
Wale wanaonunua bei rahisi, wale wanaonunua bei rahisi.
Unamfahamu. Pole sana. Nini neno lako ama wito wako pengine kwa jeshi la polisi kwa ajili ya kuendelea kusaidia kupunguza uhalifu huu?
We 10,000, 10,000 promotion 7,000.
Yaani utoe wito wako, pamoja na kwamba jeshi linafanya kazi nzuri sana usiku na mchana kwa ajili ya kuhakikisha raia wote wako salama.
Bei 10,000 promotion 7,000.
Serikali tu kusaidia na nione kama zangu leo yeye kishapatikana mwenyewe kwa bibi yangu mtoto.
Moja moja jiingize ule waya hapo.
Pole sana.
Kishapo.
Pole sana. Global TV, hao ni watu tofauti tofauti akiwemo huyu mama ambaye amejitolea nguo zake kumstiri marehemu Khadija ambaye mwili wake umechukuliwa na kupelekwa katika hospitali ya Mwananyamala hapa jijini Dar es Salaam. Na hii ni tukio ambalo limeleta simanzi na la kuhuzunisha sana kwa sababu mwili wake umekutwa mtupu kama ambavyo nimekuonesha mtazamaji, ukiwa mtupu. Mimi sijui ama wewe hujui, so lakini kupitia Global TV utaweza kujua pengine ni sababu ipi ambayo imepelekea haya yote yametokea. Kikubwa tu endelea kutufuatilia Global TV kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, na upande wa Twitter tunatumia Global Habari, lakini kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globaltvonline.co.tz au www.globaltvonline.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.